Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Tanganyika imefanya mkutano wa jukwaa la wadau wa Bonde la Ziwa Tanganyika, mkutano ambao umekutanisha wadau wa bonde hilo kutoka katika mikoa mbalimbali. Akifungua mkutano huo wa tatu wa siku mbili uliofanyika katika ukumbi wa ofisi kuu za Bonde la Maji Ziwa Tanganyika, Manispaa ya Kigoma Ujiji, mgeni rasmi Injinia Mbogo Futakamba amesema kuwa lengo la jukwaa hilo, mkutano huo ni kujadili mambo mbalimbali zikiwemo changamoto zinazoikumba sekta ya maji.
Kwa jukwaa hili linalenga kuwakutanisha viongozi wa makundi ya jukwaa la wadau. Nadhani kazi kubwa imeshafanyika. Nadhani kwenye kikao hiki tutasikia nini kitu cha kufanya. Labda tu niwaambieni ndugu wote mliohudhuria, maji ni kila kitu. Na kukusanyika kwetu huku ni kwa faida zaidi kuliko hasara. Na kwa nini tumekuwa na majukwaa ya namna hii ya wadau? Ni kwa sababu maji ni rasilimali ambayo inaendelea kupungua na kila mtu anahitaji maji. Na tunapopanga inabidi tupange kutokana na msimamo kamili wa mambo ya maji.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi Bodi ya Maji Ziwa Tanganyika David Manyama akiongea na MOHAB TV mara baada ya mkutano huu amesema kuwa moja kati ya kazi za bonde la maji la Ziwa Tanganyika ni kulinda vyanzo vya maji.
Kazi zetu kubwa ni tatu. Kazi ya kwanza ni kulinda vyanzo vya maji. Kazi ya pili ni tunasema kugawa maji, lakini in fact hatugawi bure. Na kazi ya tatu tunaweza tukairahisisha tukasema ni kuhesabu maji au kubainisha wingi na ubora wa maji. Sasa katika kutekeleza hii shughuli huwa tunakutana na changamoto hasa ya wananchi kutokuelewa sisi ni kina nani na tunafanya nini, na matokeo yake wananchi wamekuwa wakikiuka sheria niliyoitaja, sheria namba 11 ya mwaka 2009 ambayo inazuia moja kati ya hayo matatu. Sasa katika kuhifadhi vyanzo, sheria inazuia mtu yeyote kufanya kazi yoyote ndani ya mita 60. Na vile vile sheria inazuia mtu yoyote kuchukua maji kwenye chanzo pasipokuwa na kibali. Na sheria hiyo inazuia mtu yoyote asichafue vyanzo vya maji kwa shughuli yoyote anayoifanya. Anapotaka kumwaga maji yaliyotumika au maji taka kwenye chanzo cha maji, anapaswa kupata kibali cha maji taka. Na anapotaka kuchukua maji kutoka kwenye chanzo, anapaswa kuomba kibali cha matumizi ya maji. Na utaratibu upo wa kumpa mtu kibali unaojumuisha watumiaji wengine waliopo kwenye chanzo.
Wakizungumza kwenye mkutano wa jukwaa la wadau wa bonde la Ziwa Tanganyika, wadau hao wameiomba serikali kupitia wizara yenye dhamana ya maji itunge sheria ambazo zitadhibiti uharibifu kwenye vyanzo vya maji pamoja na utoaji wa elimu.
Serikali ijipange kufanya hata mikutano ya hadhara ili kwamba pale ambapo tumejitahidi kusimamia na kuendelea kutoa elimu, mikutano ya hadhara itakapokuwa inafanyika maeneo yale ambapo jumuiya zile zinasimamia, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wale wananchi watakapokuwa wanaona serikali nayo inashindilia mikutano na kuhamasisha juu ya usimamizi wa rasilimali za maji, italeta mafanikio makubwa. Kwa sababu viongozi tunasimamia na kutembea kwenye vyanzo, lakini ufanisi wake hauwezi kuwa mkubwa kama tukishirikisha na jamii kwenye mikutano ya hadhara. Kwa sababu yapo maeneo ambayo unakuta wakati mwingine panafikika kwa shida, tunakuwa tunafika kwa muda usiokuwa mwafaka wa kusimamia vizuri, lakini mikutano ikiwepo, nafikiri mbiu inalia kwa kasi na kila mmoja nasikia na kuwa dira kwa mwingine, ili tuweze kusimamia vizuri na tuweze kufanikiwa.